Kuna ule msemo unasema kwamba mpira umerudi kwa kipa ama mpira umerejeshwa kwa kipa, au sio? Ndio kitu ambacho pengine kimetokea kwa Ebitoke na Yusuf Mlela. Unafahamu walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ambayo walikuwa na drama nyingi sana, ugomvi na vitu vingine vingi. So Ebitoke leo amepost picha hii ya Yusuf Mlela na akieleza kwamba mahaba yamerudi tena kama ilivyokuwa mwanzo. So alichokifanya ameandika tu "Aish, this is my baby and nobody gonna take him away from me." Akamtag Mlela. Na comments nyingi hapa, watu wengi wamekuwa wakiulizia zile ngumi ziliishia wapi. Ina maana sasa hivi wameweza kufanikisha kumchukua na kumiliki Mlela moja kwa moja, mbali na kwamba unafahamu wao wenyewe walikuwa wanamwataki Mlela hapa kwa maana ya Ebitoke na kaka yake Kitenge. Hivi karibuni kuna interviews nyingi sana ambazo walifanya wakimzungumzia vibaya sana Yusuf Mlela. So finally Ebitoke anasema kwamba Mlela ni baby wake na hakuna mtu ambaye anaweza kumchukua, baby for life.
Yeah, unajua mpaka inafika wakati mashabiki wa Ebitoke, mashabiki wa Mlela wanakuwa waelewi na wabaki upande gani, kwa sababu tunaona yaliyotokea, umeona hapa katikati mambo yakawa ni mengi sana, lakini leo ameposti na kusema kwamba Mlela ndio bebi wake. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ndo anazungumza na hisia zake, kama ameamua kumsamehe, umeona, kwa sababu tunafahamu watu wanagombana sana, watu wanagombana, lakini mwisho wa siku wanaamua kukaa chini na kuyazungumza na kuyamaliza, umeona. Kwa hiyo nafikiri labda wao wameamua kukaa chini na kuyamaliza, lakini Kitenge pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao yeye sasa hivi pia anamsupport Mlela kama shemeji yake. Kwa hiyo nafikiri familia hii nadhani wao wenyewe wanaelewa, umeona, kwa sababu kuna wengine wanakuwa sasa wanapata wasiwasi juu ya hichi kitu, wanahisi pengine Ebitoke na Mlela kama vile wanacheza na akili za watu wa Instagram, mashabiki zao. Kwa hiyo kama ni kweli wamesameheana na mapenzi yaendelee, basi sawa. Yeah, tunaombea tu heri, au sio bwana?
Mwisho wa siku wanasema wao wenyewe ndo waliamua kuyaanzisha, wataamua kuyamaliza, wakiamua kuyaanzisha tena wakayamaliza tena wakayaanzisha, ni maamuzi yao, au vipi? By the way, nimekuwa surprised sana. Nakumbuka kwenye story iliyopita, story ya Nandy na Billnass, nikasema walio single waandike ndio, walio kwenye mapenzi waandike deka na mimi. Asilimia kubwa ya watu inaonekana wapo single. Sasa nimekuwa surprised na sijui ni kwa nini.
Yeah.
Yaani wakina sisi tupo wengi yani.
Yeah, ni kweli. Wakina nani?
Wakina sisi hao.
Wakina mimi au wakina mimi na wewe?
Kina sisi. Sijui nawe kama.
Kwa sababu mimi nilisema mimi ni mwenyekiti wao, wale ambao wataandika ndio ambao wako single ndio mwenyekiti wao. Wale ambao double double, double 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 double, mwenyekiti wao ndugu yangu hapa, japo na yeye pia yupo single. Kwa hiyo ulikuwa unataka usemaje sasa, kwa sababu umeona watu wengi wameandika ndio wako single. Una maoni gani? Wataka utoe kitu gani uzungumze?
Najaribu kufikiria, tutaona kama siku itafaa basi tutaanzishia group la kwao walio single tu, au vipi? Pengine tunaweza tukazalisha couples nyingi huko. Anyway, I'm just kidding. Msije mkachukulia hii serious sana.
Tasimamia hilo.
Nakumbuka na naelewa kwamba watu wengi watangangania, lakini naongea tu na najiuliza kwa nini watu wengi wapo single, sijui. Wewe mtazamo gani kuhusiana na hili la Ebitoke na Yusuf Mlela? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.